Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama anastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe.
Mwaka lazima nibarikiwe. Huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka lazima nibarikiwe. Huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka lazima nibarikiwe. Huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka lazima nibarikiwe. Nimesimama kwa ujasiri, ninatangaza huu mwaka lazima
Ni vema kuanza mwaka mpya tukiwa na Yesu. Tunajua kwamba mwaka ambao ulipita tulipitia magumu mengi, tulipitia majaribu, na tusisahau kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Iwapo majaribu ambayo tumeyapitia, majaribu hayo yaliwapata wale wa kale, majaribu yaliwapata wakina Paulo, majaribu yaliwapata wakina Ayubu na wengine pia ambao walimfuata Yesu Kristo. Na bila kusahau kwamba Yesu Kristo mwenyewe alijaribiwa, na ni kwa sababu amejaribiwa ana uwezo wa kutusaidia na sisi na kutuokoa na majaribu hayo. Tusiwe na woga, tusiogope majaribu tunayoyapitia, bali imani yetu tuiweke kwa Mungu, sababu Mungu mwenyewe anazijua shida zetu na anaweza kutusaidia. Basi mbele tutaendelea na mengi, tutaomba Mungu. Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunasema sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Tuliweza kuona mkono wako kwa mwaka ambao uliweza kupita, na hivi tunaanza mwaka mpya tukiwa na wewe. Kubali kuonekana katikati yetu, kubali kutulinda, kubali kutuongoza. Asante kwa sababu utaanza nasi na utamaliza nasi ibada hii. Bariki kila mmoja wetu ambaye amepata neema ya kuweza kufika hapa mahali hapa siku ya leo, na uweze kumsaidia na uweze kumbariki pia kupitia jina lako Yesu Kristo. Na waombea hata wale wote ambao wanaokufuata kwenye runinga, nao pia Mungu uweze kukutana nao na uweze kuwasaidia na uweze kuwaokoa pia kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tunakushukuru, amen. Basi neno la leo tutaliona katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Andra Korinthierbrevet, Wakorintho wa pili mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili mstari wa kwanza, tutasoma mstari wa 3 hadi 7.
Sura ya kwanza.
Ndiyo, mstari sura ya kwanza.
Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3.
3 hadi 7.
3 hadi 7.
3 hadi 7 ndiyo.
Asante. Tusome.
Na ahimidiwe Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja.
Amena. Hiyo ni shukrani ya Paulo baada ya dhiki. Sasa tena ya leo ambayo tunaongelea Migogoro ya kiroho. Migogoro ya kiroho, yaani majaribu tunayokumbana nayo katika kiroho. Sisi Wakristo tunakumbana na migogoro mingi, tunakumbana na majaribu mengi. Na wakati mwingine tunasema kwamba sisi Wakristo tunajaribiwa zaidi kuliko wale ambao si Wakristo. Unajua kwa nini? Mtu ambaye anayetushitaki kila mara. Mshtakiwa wetu ni shetani. Anatushtaki kila mara na hataki tupate amani zaidi kupita kiasi. Tuna mfano ya kuweza kuonyesha, nilisema Ayubu alijaribiwa sana kupita kiasi, lakini alisimama imara akasema kwamba hiyo siwezi kuifanya, kwa sababu alijua ni nani anayemfuata. Mshtaki wetu. Unajua kwetu sisi ambao tumetoka Afrika, siwezi kulinganisha mifano ya sisi ambao tumetoka Afrika na huku, kwa sababu Afrika tuna wale wenye kuwa na pesa nyingi. Kama ukipata shida na mtu, ukipata problem, ukipata conflict na mtu, na unaenda kwenye mashtaka, kwenye sehemu ya mashtaki, kwenye mahakama,
Sikoyo bokei na esika
zaidi yule ambaye ana pesa nyingi,
ozotoloba oyo aza na mbongo ebele,
kama ni yeye ndiye amekushtaki
soki ye nde afundi yo,
wewe mdogo, ujue kwamba utapata shida sana,
yo ya na se oza na mbongo te,
kwa sababu ana nguvu,
po ye aza na
anaweza kununua mahakama akawapa pesa ili ufungwe.
kuna esika ya nani
Tofauti na hapa sisi ambapo tunakaa katika nchi ya Sweden,
bajuge mpo bakanga mpe yo. Eza différent na awa.
huku ni tofauti.
Awa eza différent.
Kama nina shida na mtu, tunaenda kwenye mahakama ya chini.
Soki naza na mpasi, tokei na
Kama nimekorogana na mtu hapa Skellefteå, nitaenda kwenye mahakama ya hapa Skellefteå,
soki nazwi mpasi na moto awa, nakokende na jugement wana
na jinsi wataamua na ni hivyo.
ndenge bakolobaka mais epai na
Lakini kwetu unaanza na ngazi za chini.
obandaka na oyo
Yule mwenye nguvu akiona kwamba atashindwa, anatoka anaenda juu,
soki oyo moto ya makoki alobi akokoka te,
mpaka atakusumbua, mpaka atafika kiwango ambapo atafika sehemu ya mbali ambapo wewe mwenyewe maskini huwezi kufika,
ti akotungisa yo, akokoma ti yo moto bobola okoki kokoma te,
ili ya kukugandamiza ukae chini,
mpo anyokola yo, mpo ofanda,
ili ya kukushusha, ili useme kwamba nisamehe basi,
akitisa yo mpo okoma koloba ke
kwa sababu ana uwezo, ana mamlaka.
mpo aza na makoki.
Na ni hivyo shetani na yeye kwetu huwa anafanya,
Mpo Satana mpe asalaka,
anatushambulia na shida nyingi kufika kiwango ambapo anataka tushuke chini, tumwanze kuanza tena kumwabudu,
atiaka mpasi ebele, alingaka mpe tokóma ntina suka, tobanda
tuseme kwamba hapana, tumefanya hatua mbaya, tumechagua mtu mubaya, basi tunakurudilia wewe shetani.
ti tokóma toloba ke topona mabe, tozongi.
Na hapo naye anajisikia kwamba anajitukuza sana,
Sikoyo wana ye mpe
anapata nguvu nyingi sana.
azwi makasi mingi.
Sasa ndiyo maana tuna shida sisi Wakristo, tunakumbana na malumbano, tunakumbana na shida nyingi.
Nde yango biso bakristo
Ni kwa sababu huyu mshtaki wetu ana nguvu nyingi.
mpo oyo mofundi na biso,
Hapa tumeweza kusoma juu ya Paulo.
totangi mpona
Paulo alipitia majaribu mengi sana.
Paul alekaki na mpasi ebele.
Tukisoma Wakorinto wa pili 11
Soki otangi 2 Corinthiens 11
na mstari wa 23
verset 23
hadi 27, Andra Korinthierbrevet, om du läser Andra Korinthierbrevet.
27.
Wao ni wahudumu wa Kristo? Na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari kwa mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Katika tabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi.
Na ndenge Paulo nyoka eswa ye,
Lakini wale ambao hawakuwa wanamwamini, hawakuwa wanaamini, walifikiri kwamba atakufa na hiyo,
bao bazala kondima ye bakanisaki akokufa na poison wana, mais Paulo
lakini Paulo aliendelea kuishi na nyoka yenyewe haikumzuru, haikumfanya kitu,
na nyoka yango eswa ye,
na alisimama imara kuendelea kumtumikia Mungu.
mais atelemaki mpe kosalela
Sasa neno moja ambalo limeweza kuliona hapa katika Paulo,
Liloba oyo nalingaki namona awa epa Paulo,
hakumwacha Mungu iwapo majaribu.
atikaki Nzambe te malgré pasi aza koleka,
Hakumwacha Mungu iwapo majaribu.
malgré pasi azali koleka na kati, mais atika Nzambe te.
Na ndiyo maana na mimi nataka kukuambia siku ya leo, usimwache Mungu iwapo majaribu unayoyapitia.
Nde yango nalingaki nayebisa yo mokolo ya lelo, kotika Nzambe te malgré pasi etungisi yo.
Usimwache Mungu iwapo shida unazozipata.
Kotika Nzambe te malgré pasi ezokoba kotungisa yo.
Sababu wakati mwingine shetani anataka kutuachanisha na Mungu.
Mpo ezalaka ntango mosusu Satana alingaki alongola biso na nzela ya Nzambe.
Mungu ni Mungu wa faraja.
Nzambe aza Nzambe ya kolendisa.
Mungu ni Mungu wa neema.
Nzambe aza Nzambe ya ngolu.
Na ndiyo maana Paulo hapa alimshukuru Mungu.
Nde yango Polo akumisaki Nzambe.
Hapo ambapo tumesoma, turudilie hapo, alianza na kumshukuru Mungu.
Awa totangi, Polo abanda kokumisa Nzambe.
Iwapo shida, alimshukuru Mungu.
Malgré pasi akumisaki Nzambe.
Hapo tulisoma Wakorintho wa pili 1:3
Wana totangaki na 2
hadi 7, alisema hivi, eti nahimidiwe Mungu
3:7, azwa lokumu Nzambe,
Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo,
Nzambe ya bakoko na biso Yesu Kristo, Nzambe na mawa,
Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote,
Nzambe ya kolendisa,
atufarijie katika ziki zetu zote,
azolendisa biso na kati ya pasi na
ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika ziki za namna zote.
biso, mpo biso mpe tozwa makasi ya kolendisa baza na kati ya pasi.
Kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu.
Na kolendisama oyo tozwaka epai na
Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo.
lokola pasi ya nde ezozala mingi epai na nde yango wana kolendisama ezalaka
Lakini ikiwa sisi tu katika ziki,
soki biso toza na kati ya pasi,
ni kwa ajili ya faraja yetu na wokovu wenu.
eza mpona lobiko na lobiko.
Au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi.
Soki tozolendisama eza mpona lobiko na bino.
7 inasema eti na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara,
Elikya na biso epai na bino eza kotelema
tukijua ya kuwa kama vile mulivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo umekuwa washiriki wa zile faraja pia.
koyeba te ndenge bozali bozomona mpasi oyo tozozala na kati, mpe boza na kolendisa biso mpe.
Unajua,
Oyebi,
tunapopatwa na mateso
ntango tozozwama na mpasi
ya haki,
na kati ya sembo,
kwa sababu wanadamu tunaweza kuteswa, kuna shida aina nyingi za mateso.
eza na différent ya bapasi, eza kozwa mpasi ya sembo.
Kuna kuteswa kwa haki, kama jinsi Paulo aliweza kuteswa, alikuwa na haki.
Lokola Polo azalaki na azalaki na sembo, anyokwami mpona azalaki mpona maloba na Nzambe, mpona liloba na Nzambe.
Aliteswa kwa sababu ya maneno ya Mungu, aliteswa kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya neno la Mungu.
Huyo amefungwa na akateswa kwa sababu ya haki.
Oyo wana bakangaki ye sembo.
Kuna kwengine kuteswa kwa sababu ya makosa yetu.
Eza mosusu tozonyokama mpona mpasi.
Labda nimeingia sokoni nikaiba,
Oyo nakotaki na zando na memi biloko ya
sasa nikashikwa nikafungwa.
sikoyo bazwi nga bakangi ngai.
Sasa nikafungwa, sitasema kwamba niliteswa
Soki bakangi ngai nakoloba ke na nyokwamaki
pasipo haki. Hapo nitakuwa kwamba nimeteswa, nimejitesa mwenyewe kwa sababu nimeiba.
wana na minyokwami nga moko mpo nayibaki.
Na hayo nitayakubali kwa sababu ni kweli nimeiba na nikafungwa.
Wana nakondima yango solo nayibaki biloko ya bato na bakangi ngai.
Lakini Paulo hapa aliteswa kwa ajili ya haki,
Me Polo awa anyokwamaki mpona sembo,
na waumini walikuwa pamoja naye,
mpe bandimi bazalaki elongo na ye,
walimsaidia kwa kuomba.
basungaki ye mpona kobondela.
Eti nao walikuwa pamoja naye kwa kumwombea.
Na bango mpe bazalaki elongo na ye mpona kobondela mpona ye.
Unajua, wakati mwingine
Oyebi ntango mosusu
inatuhitaji kusema mahitaji yetu mbele za Mungu.
esengaka toloba baposa na biso epai na Nzambe.
Wakati mwingine ni vizuri kuambia waaminifu
Eza malamu ere mosusu koyebisa mpasi oyo tozoleka na
shida tunazozipitia, majaribu tunayoyapitia,
komekama oyo tozoleka na kati,
ili wale waumini ambao tunashiriki pamoja
oyo bandimi oyo tozofanda esika moko basunga na mabondeli.
watusaidie kuomba. Hapa tukisoma,
Ata
tukiendelea kushuka hapo Paulo
soki tozotanga
2:1-8 hadi 11, hapa Paulo alikuwa wazi mbele ya waumini.
wana Paul azalaki polele epai ya bandimi,
Alikuwa wazi na aliwaambia ukweli kwa nini amefungwa.
ayebisaki bango mpo nini
Alikuwa wazi, aliwaambia ni mateso gani ambayo ameyapitia.
eza mpasi nini aleki na kati.
Na ndiyo maana amesema hapa, tukiangalia sasa 8 hapo hadi 11 inasema hivi: eti maana ndugu, hatupendi msijue habari ya ziki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi.
Nde yango alobaki boye ndenge
Unajua, wakati mwingine mtu akipitia majaribu,
oyebi ere moko soki moto aleki komekama,
kuna wakati mwingine mtu anafikia kiwango ya kusema kwamba ajiue.
ere moko olobaka omiboma,
Kuna wakati mwingine mtu anafikia kiwango ya kusema kwamba Mungu basi usiniondoe,
ere moko olobaka Nzambe longola ngai,
kwa nini kuishi?
mpona nini kobika,
Je, umeniumbia kuishi maisha ya hivi,
mpona nini okela nga na vie ya boye,
maisha ya mateso kila siku?
vie ya pasi mikolo nyonso,
Sasa inakufaa nini kuishi?
siko litomba nini ya kobika?
Na hiyo inafika kiwango ambapo mtu anafikia kiwango ya kusema kwamba basi tafadhali unitoe tu kwa sababu sina mafaa duniani.
Ah, Nzambe longola nga na mokili yo, naza na ntina te ya kobika.
Na ni hapa napo walipokuwa Asia
Ntango azalaki na Asie,
walipatwa na shida nyingi mpaka walifikia kiwango ya kukata tamaa ya kusema hapa hatutaishi tena,
bazwa pasi ebele ti bakoma na suka, balobi awa tokobika,
mpaka wakasema hapa hatujui kama tutaokoka na hii kifungo, tunajua hapa tutauliwa tu.
toyebi te soki tokobima, bakobomaka biso.
Lakini Mungu wa upendo hakuwaacha.
Kasi Nzambe ya bolingo atikaka bango te.
Mungu wa upendo hakuwaacha.
Nzambe ya bolingo atikaka bango te.
Na anasema hapa eti naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu.
Alobaki bazalaki na
Na akasema 10, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu, namna ile tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini Kwamba atazidi kutuokoa. Eti ninyi nanyi mukisaidiana nasi kwa ajili yetu katika kuomba, ili kwa sababu ya ile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi, watu wengi watoe shukurani kwa ajili yetu. Amena. Mtu kama anafungwa, mtu kama anaumwa, ana magonjwa, hawezi kujiombea.
Soki moto bakangi, soki moto aza na kati ya malade,
Kuna wakati mwingine mtu anafika kiwango ya kwamba hawezi tena kujiombea peke yake.
ekoma ntango moto akoki kobondela ye moko te.
Na hapo sasa mtu akifika kiwango kama hicho cha kukata tamaa,
Soki moto akomi ntina ntango kokata elikya,
anahitaji msaada wa waaminifu,
asengami na lisungi ya bandimi,
anahitaji msaada wa marafiki,
asengami na lisungi ya bacamarade,
anahitaji msaada wa jamaa, anahitaji msaada wa kanisa
asengami na lisungi ya famille, asengami na lisungi ya eglise
ili waweze kumsaidia katika maombi.
mpo basunga ye na mabondeli.
Sisi tulipofungwa Malawi,
Ntango biso bakanga biso na Malawi,
tulipokuwa katika gereza Malawi,
ntango tozala na prison ya Malawi,
kweli wamoja wetu walikuwa wamekata tamaa
baninga na biso bazali basi bakati elikya.
mpaka kiwango wakafika kiwango kusema kwamba hivi tunataka sasa kurudishwa Kongo.
Awa balingi bazongisa biso na Congo.
Lakini sisi wengine ambao tulikuwa tunasimama imara tunawaambia hiyo Mungu hajatuambia hivyo, hajasema hivyo.
Biso tozali kotelema, tozali kotia tolobi ke Nzambe nano alobi boye.
Tunajua kwamba Mungu ametuahidia kwamba hatutatoka, hatutakuwa hapa bali tutaenda katika nchi nyingine.
Nzambe asi ayebisa biso ke tokozala awa te, tokende na mboka mosusu.
Lakini ilikuwa inafika kiwango kingine sisi wenyewe ambao tulikuwa na imani ya juu,
Ekomi ntango mosusu biso tozalaki na kondima likolo,
lakini na sisi wakati mwingine inaporomoka, tunashuka kabisa, tunasema na det här ser inte bra ut.
biso mpe ekiti, tolobi te
Wala hii haionekani tena vizuri hii.
emonani
Inawezekana tunaweza kurudishwa.
ntango mosusu bakoki kozongisa,
Inawezekana Mungu ametuacha.
ntango mosusu Nzambe atiki biso.
Lakini tulipokuwa tunakaa ndani tunapata ujumbe kutoka nje wa Wakristo,
Ntango tozali kofanda na kati, tozozwa
wanakuja kutuona katika kifungo
bazoya komona biso na prison,
na kutupa habari njema na kusema kwamba Mungu amesema hivi,
kopesa biso sango malamu ke Nzambe alobi boye,
kwamba muda wenu wa kwenda katika nchi ya nje umefika, umekaribia.
ntango na bino kokende na mboka mosusu,
Tulikuwa tena tunasikia nguvu tena zinakuja mara tena,
biso tozwi mpe makasi ezongi.
na tunasema haleluya, kumbe Mungu angali pamoja nasi, kumbe Mungu hajatuacha, kumbe Mungu anatuongoza.
Wana tozoloba aleluya, Nzambe aza elongo na biso. Nano Nzambe atiki biso, Nzambe azokamba biso.
Na ni hivyo na sisi wakati tunapoumwa,
Na biso ntango tozozala na pasi,
ni vizuri kuwatembelea wagonjwa,
ebongi kokende kotambola, kotala baboni, kotambola komona bandeko na baza na pasi.
ni vizuri kuwatembelea ndugu zetu ambao wana shida. Unapofika kumuona na kumuombea,
Ntango okomi obondeli mpo na ye,
unapofika kumuona kumfariji,
okomi olendisi ye motema,
anajisikia nguvu tena na kusema kwamba amena, niko pamoja na Mungu.
nde alobi ameni, naza elongo na Nzambe.
Anajisikia tena nguvu kusema kwamba kumbe Mungu yuko pamoja nami, hajaniacha kamwe.
Nde akoloba ke Nzambe aza elongo na ngai, nano atiki.
Na ni hivyo nataka kuwaambia ndugu zangu, msivunjike mioyo.
Nde yango nalingi koyebisa bino bandeko na ngai
Mungu ni Mungu wa haki.
Nzambe aza Nzambe ya sembo, akotika biso te,
Mungu hatatuacha kamwe, bali Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi.
me Nzambe akozala elongo na biso.
Basi kwa kumaliza, tusome Wakorinto wa pili
Tosukisa totanga na 2 Corinthiens 7.
7:4 hadi 7. Tutamalizia hapo. Wakorinto wa pili, Andra Korintiabrevet 7, kapitel 7, och vi börjar vers 4 till 7.
Ninao ujasiri mwingi kwenu, naona fahari kuu juu yenu. Nimejaa faraja katika dhiki yetu yote, nimejaa furaha ya kupita kiasi. Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito, wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari za shauku yenu na maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufurahi.
Amena. Eti na hata nikazidi kufurahi. Amena.
Amen.
Wakristo walipomtuma Tito kwake kwa Paulo
Ntango Bakristo batindaki Tito epai ya Paul
kuwaona, eti alisikia tena shauku na akasikia tena furaha ya maneno ambayo Tito alimpelekea,
komona bango, ayoki esengo mpona maloba oyo
na kusikia tena habari kwamba kanisa wala kundi limekusalimu
koyoka ke groupe epesi yo mbote,
na kusema kwamba sisi kundi tunakuombea.
koloba ke biso groupe tozobondela.
Lakini alipomwona Tito, eti kweli alifurahi sana
Ntango amonaki Tito asepeli,
na akasikia tena kufarijika.
ayoki mpe kolendisama.
Hiyo ndiyo kazi yetu sisi wa Kristo,
Ya nde mosala na biso bakristo,
kuangaliana katika shida, kuombeana katika shida.
kotala na kati ya pasi, kobondela mpona na kati ya pasi.
Najua umepitia mambo mengi mwaka uliopita.
Nayebi ke oleki na makambo ebele.
Mwaka huu tunaanza ni mwaka mpya.
Oyo mbula oyo tobandi ya
Najua labda ulivunjika moyo hapo mbele,
obukanaki motema.
labda ulitarajia mambo mengi kanisa lingeweza kufanya kwako ambayo hayakuweza kufanya,
Ntango mosusu okanaki ke eglize ekosala maloba malamu oyo osalaki te.
na labda ulipoteza kabisa imani yako kwamba Mungu amekuacha.
Obungisi kondima na yo, olobi ke Nzambe atiki ngai.
Lakini ujumbe nataka kukupa leo, ujue kwamba Mungu hajakuacha bado, bali yuko pamoja na wewe
Message nalingi nayebisa yo, Nzambe nano atiki yo te, kasi aza elongo na yo
na anakuombea zaidi.
mpe azobondela.
Wakati huwezi kujiombea mwenyewe,
Ntango nano okoki te kobondela mpona
kuna watu wengine ambao wanaokunyakua wanakuombea.
eza na bamosusu bazonetola yo kobondela mpona yo.
Na Mungu mwenyewe, hata kama ndugu zako hawawezi kukuombea,
Ata soki bandeko na yo bakoki kobondela mpona yo, me Nzambe azobondela mpona biso ntango tokoki te.
Mungu mwenyewe anatuombea wakati hatuwezi. Basi kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Nzambe apambola yo.
Na imani ya kwamba uko mahali hapa kwa siku ya leo
Nandimi ke oza awa mokolo ya lelo,
unahitaji msaada wa maombi.
osengi lisungi ya mabondeli.
Tutaendelea kuombea wale ambao wana shida mbalimbali,
Tobondela mpona bao baza na pasi ya ndenge na
na tunahitaji mwaka huu tuanze kiwa pamoja na Yesu.
mbula oyo tolingi tobanda na ye.
Tunahitaji mwaka huu tuanze tukiona mkono wa Mungu ukiwa pamoja nasi.
Mbula oyo tolingi tobanda, loboko na Nzambe ezala elongo na biso.
Tuwe watu wenye kujuliana hali,
Tozala bato bakoyeba moto aza na nde pasi ya nde nini, bato ya kobondela mpona
watu wenye kuombeana, watu wenye kuchukuliana mizigo
kosimba na mikumba
iwapo tunapitia katika majaribu.
ntango tozoleka na kati ya pasi.
Na neno la muhimu zaidi nataka kumalizia kusema kwamba usimsahau Mungu iwapo majaribu.
Liloba oyo nalingi kosukisa, kobosana Nzambe te malgré ozoleka na kati ya pasi.
Mungu akubariki pamoja nasi.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi tufunge macho tuombe Mungu.
Tokanga miso tobondela.
Labda sijui una shida gani, sijui.
Nayebi te soki oza na pasi ya ndenge nini.
Mahali ambapo unakaa unaweza kuweka mkono wako juu,
Esika ozofanda, tia loboko na yo likolo,
tukaombea shida yako.
tobondela mpona pasi.
Mungu anajua shida yako.
Nzambe ayebi pasi na yo,
Usiogope, kwa sababu Mungu anakutambua na anakujua.
kobanga te, mpo Nzambe ayebi yo.
Ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Yeba ke Nzambe aza elongo na yo.
Inua mkono ili tuweze kukuombea.
Sembola loboko likolo, tobondela mpona yo.
Weka mkono wako juu. Sijui shida gani ambayo unaipitia, lakini wewe mwenyewe na Mungu mnajua.
Nayebi te pasi nini ozoleka na kati, yo nde oyebi yango.
Basi tuombe Mungu, tufunge macho tuombe Mungu.
Tobondela, tobondela.
Mtakatifu Bwana majeshi, unajua watu ambao wameweza kunyosha mikono yao juu, tunawakabidhi mikononi mwako. Unajua kila mmoja na shida yake ambayo inayomsumbua katika maisha yake, lakini kwa wakati kama huo anakukimbilia wewe Mungu kama msaada wa maisha yake. Hakuna mwingine ambaye anaweza kumsaidia kwa shida hiyo, lakini wewe Mungu ni msaada, Mungu ni jibu, Mungu wewe ni kimbilio letu.
Ndani ya maisha yangu Yesu,
Ndiyo maana na wakabidhi mkononi mwako nikiamini ya kwamba unawajua, unawatambua zaidi. Endelea kumsaidia kila mmoja wetu na shida ambayo yuko nayo. Endelea kuwasaidia, endelea kuwafariji, endelea kuwafungulia milango.
Mungu, tuna imani ya kwamba wewe mwenyewe unajua kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Kubali kumtendea miujiza, kubali kumsaidia. Yule ambaye ana shida ya magonjwa ukubali kumponya. Yule ambaye ana shida ya karatasi uendelee kumpa karatasi. Yule ambaye ana shida sijui ya magonjwa mbalimbali kubali kumsaidia. Yule mwingine ambaye ana shida sijui ya familia, vurugu katika familia, Mungu tunawakabidhi mkononi mwako tukiamini ya kwamba utawatendea miujiza.
Nakuhitaji kimbilio,
Asante kwa sababu unajua kila mmoja ambaye ameweza kuinua mikono yake na unajua shida ambazo zinamzunguka. Na imani ya kwamba utaendelea kumsaidia katika shida hiyo na kuweka kikomo kwa ajili ya shida hiyo. Na hata wale ambao hawakuweza kuinua mikono pia, nao pia unawajua, unawatambua, unajua shida gani ambazo wanazokuwa nazo. Mungu, tunaomba ukubali kuwatendea, kubali kuwatakasa, kubali kuwabariki. Bariki familia zao, bariki jamaa zao, bariki ndugu zao, bariki kila mmoja ambaye wanaendelea kushirikiana pamoja.
Habakuki 2 mstari wa 2.
Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba tunakushukuru, mfalme wa amani.
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate
Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
kuisoma kama maji. Haleluya! Nitasimama juu ya mnara, nitasimama juu ya mnara, nitabirie mwaka mpya, nitabirie mwaka mpya. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Jehova Shama ametenda, Jehova Jire ametenda. Mwaka jana nililia, mwaka jana nililia, mwaka huu nitacheka, mwaka huu nitacheka. Nachagua kicheko, nachagua kicheko. Mwaka jana niliteseka, mwaka jana niliteseka, mwaka huu nitacheka. Haleluya, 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 haleluya. Mwaka jana nilikopa, mwaka jana nilikopa, mwaka huu nitakopesha, mwaka huu nitakopesha. Natabiri mwaka wa utele, natabiri mwaka wa utele. Nasema ni asante kwa mwaka mpya, nasema ni asante kwa wema wako, nasema ni asante kwa mwaka mpya. Na kuabudu, na kuinua Jehova, na kupenda Jehova. Mwaka jana nilitembea, mwaka jana nilitembea, mwaka huu.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.